Niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mtazamaji wangu, mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Hii hapa ambao tuna au nataka kuzungumzia kidogo media haiwezi ikakuonyesha kwa sababu nina uhakika kwa umbali inaweza ikawa inaonekana kitu kidogo, lakini ukiisogelea karibu na maybe ufafanuliwe vizuri utakuja kugundua ni kitu kikubwa sana, na nachokuomba nibaki na mimi mwanzo mwisho ili uelewe kinachoendelea hapa. So siku kama mbili zilizopita ndo tume ambayo inasimamia maswala ya uchaguzi huko Uganda walitangaza rasmi kabisa kwamba Museveni ndo mshindi and kashinda na takriban asilimia 70 na kama na tano, sijui kama sikosei, afu alikuwa anafuata Bobi Wine akiwa huko chini na kura milioni 2. I think yeye Museveni alikuwa sijui na milioni 8 sijui kuendelea, na ikawa kama kawaida sasa baada ya uchaguzi marais tofauti tofauti mitandaoni na hata kutoka kwenye afisi zao hata kupitia mabalozi waga kuna hiyo Kiingereza kinasemaje, congratulatory message mara nyingi waga inaandikwa, sio? So Ruto naye hakuchelewa, ilipotangazwa tu hivi akaandika barua Ruto mwenyewe na akaweka kwenye ukurasa wake wa Facebook, lakini pia vilevile na mitandao yake mengine ya kijamii. Sasa hiyo hata sio issue, it's normal, ni marafiki and they can do that. Mtu anapotangazwa mshindi unaandika tu, then unaweza ukapost ili uonyeshe kwamba na una support ushindi huo. So Ruto akafanya the same same thing ambao wenzake walifanya, sio? Lakini mashambulizi ambayo alipata ndo kitu ambacho najua huwezi ukaonyeshwa, but again mimi nitakuonyesha hapa and I'll tell you the reason why, kwa sababu vitu havifanyiki tu, sio kama unanielewa. Vitu mashambulizi ambayo alipokea William baada ya kumwandikia hiyo message ya congratulation, umenipata, Museveni, yani haikuji bure tu, inakuja na sababu au kwa sababu, umenipata eh? So kitu cha kwanza ambacho tutafanya ni nataka tuangalie hasira yote ilikuwa inatokea wapi and ni kitu kipi aliandika William, afu nitakupitisha baadhi, wewe mwenyewe uangalie uone comments ambazo Ruto alipokea kutoka kwa wananchi wa kutoka huku kwetu tu plus 254 Kenya ambao hawakufurahia eti Ruto kuanza kumwambia Museveni kwamba umefanya vizuri, si umeshinda vizuri na nini na vitu kama hivyo. So tuje hapa kwenye barua kwanza ya Ruto, siku mbili kupitia ukurasa wake. Kwanza unaangalia hiyo post, nipe siku ya mwisho Ruto ameweka post kwenye ukurasa wake maybe hata wa Facebook akapata zaidi ya 51,000 likes na 19.2, yani karibia 20,000 comments. Nipe ukipata, mimi nitawacha hata leo kufanya analysis mtazamaji wangu. So inamaanisha ni post ambao reactions zilikuwa nyingi sana. So akaandika hapa January 18, 2026, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, President of the Republic of Uganda, Kampala. Ruto naye barua yake ikawa inasoma hivi: Following the formal pronouncement of your re-election as the President of the Republic of Uganda last evening, 17th January 2026, I convey on behalf of government and people of the Republic of Kenya and my own behalf, my warm congratulations and best wishes to Your Excellency and to the great people of Uganda. Your decisive victory at the just concluded competitive general election reflects the trust that the people of the Republic of Uganda have in your personal leadership and the confidence enjoyed by the NRM party. I am certain your re-election reinvigorates Your Excellency's resolve to accelerate the transformation of your country. For undertaking a peaceful election, sikiliza, for undertaking a peaceful election, I sincerely commend the people of Uganda and all stakeholders in the electoral process, which attests to the democratic maturity of Uganda. Dear brother, our two countries enjoy deep fraternal bonds, which will no doubt benefit from your unwavering commitment. I reaffirm the readiness of the government of the Republic of Kenya to work with Your Excellency to advance our shared priorities for the mutual socio-economic benefit of the citizens of Kenya and Uganda as well as our region and the continent. Kamalizia kwamba I wish Your Excellency success and good fortune as you embark on this sacred and high obligation. Please accept, Excellency and dear brother, the assurance of my highest esteem. Akaweka sahihi ya saini yake, akaandika His Excellency Honorable William Ruto, PhD, G, G, C, CGH, President of the Republic of Kenya. Sasa wacha Wakenya wamkute, wacha Wakenya wamkute. Acha nikupe, nataka nikupe comments kidogo tu, alafu ndo tutazungumzia mengine. Francis hapa anasema you are alone in this, Mheshimiwa Rais. We Kenyans, we don't entertain dictators like Yoweri Kaguta Museveni. Alafu Wakenya si unajua hawaogopagi. Hawanaga muda eti si wa kubebele. Yani kama kitu hakikai vizuri ni hapo hapo tu, hakunaga mambo ya baadaye. Bernard mwingine anasema sema wewe peke yako, acha kutumia akili ya sugoi, shenzi sana. Mamake Lumak naye hapa sio amesema nini hiti si hiyo sijui kusoma hiyo. Then kuna Medad yeye anasema thanks so much papa, congratulations to mzee wa kazi. Ehe, sasa Joan Karau anasema ututoe kwa hizo congratulations, ututoe kwa hizo congratulations kabisa, hatuna ubaya lakini umempata eh? Ikawa imeendelea tu hizo comments, aki wachanga kutu involve wewe Githinji, hapana tambua wewe na nani bwana rais, not on my behalf. We hata mi nitoe hapo kwa on behalf of Kenyans eh, ama Tigania Meru living in Singapore. Lavenda Achieng anasema hapa hata mimi umenieka hapo, that's a joke, ulambwe uso na shetani. Wengine hapa anasema huku kwetu nayo maximum ni two terms, there are places we don't want to get back to. Ikiisha wachia mwingine aendelee kujenga Singapore. Wewe na nani? Hmm? Watu wajiongelee, ukitenga mi sikwangi. Toa hapa ujinga yako nitoe hapo mimi. Yani comments ndo kama hizo, mtazamaji wangu, yani mashambulizi after mashambulizi, and in fact there are some of them ambao tayari hata washakuibia hata mtihani, yani wao wenyewe washakuambia the reason why they don't like the message ambayo Ruto anamtumia Yoweri Museveni after uchaguzi wa Uganda. Kwa mfano kama huyu amesema hapa eti you are alone in this one, Mheshimiwa Rais. We Kenyans, we don't entertain dictators. Tayari tu ashakuonyesha kwamba yani wewe vipi unamtumiaje eti message ya hongera eh? Museveni ambaye ni mnyanyasaji, dikteta mmoja mkubwa kabisa. And by the way, right now so many things are going on in Uganda kwa sababu eti Ruto anasema peaceful. Unajua kuna sehemu ameandika peaceful election hapa, yaani kuna mtu kama akisoma alafu umekuwa ukifuatilia Uganda vizuri, kuna namna hautamuelewa William Ruto, sababu Uganda kama kuna sehemu watu wanauawa, let me tell you, sema tu Tanzania walikuwa spidi kabisa kwenye kurekodi na nini na kuweka hizo files. Uganda wanaogopa hata kurekodi, wanaogopa hata kurekodi, but I'm 100% sure kuna wengi sana wameuawa huko, and huko mambo yani ni kubaya hata zaidi ya huko kwetu. So at some point inafanya watu wa feel ni kama William ana support vitu kama hivyo. And deep down nyewe wenyewe mnajua sio njia nzuri ambayo Afrika hapa tunatakiwa kuona or okay, hapa Afrika kuna sehemu zingine ambazo zinafanya vizuri kama Burkina Faso kwa kina jenerali huko, lakini sasa sehemu kama hizi zetu, sio Afrika Mashariki, sio Uganda, Tanzania, sio Kenya, inakuwa ni vigumu sana kwa sababu mambo ni mengi, yani uchaguzi hata uwezi ukawa wa haki na huru namna ambavyo wana maybe hata Ruto alivyosema hapo, mtazamaji wangu. So let's continue. And before niendelee, kindly subscribe, kindly like the video and uki like the video utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri zaidi ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. So umeona namna ambavyo ameshambuliwa William Ruto. And number one, what I love about or what I like about Kenya and Kenyans ni kwamba we value democracy strongly. We value democracy. And wengi tu wanaamini, Wakenya wengi wana believe kwamba uchaguzi unatakiwa kuwa wa haki na huru, fair and free or free and fair.
Sasa Ruto naye anapompa hongera Museveni, automatically they felt he supported a system they see as undemocratic. Umenipata eh? Kwa sababu kuna incidents nyingi tu ambazo mmeona mitandaoni, watu wana mark wenyewe, mmekuwa mkiangalia hata toka kampeni zinaanza huko Uganda mpaka wanafika uchaguzi, ile support ambayo alikuwa nayo Bobi Wine, unakuja kuangalia figures ndio like bro, hii ni ukweli tunachokiona, hizi figures ambazo tunapewa hapa, kuna kaukweli hapa kweli, au ndo mambo yao wanajitengenezea, wanajiwekea wekea hapo? But honestly speaking, Wakenya sisi tuko vizuri sana kwenye kusema ukweli, yani kama yani Uganda tunaiona hivyo, tunawaambia tu kwamba democracy huko kwenu na Ruto hivyo wanavyosema yeye level nyingine, oh, Museveni apambane aweke Uganda level gani, wakati wewe mwenyewe umekaa serikalini sijui muda gani, wakati wewe mwenyewe familia yako wote serikalini. Kenya hata jaribu kama Kenya, mtoto yule mtoto wa Ruto anaitwa nani? Anaitwa Charlene. Dada yetu Charlene, kuna siku tu yani mdomo tu kidogo umeteleza, office of the first daughter, karibu atolewe macho. Haikuwa rahisi, yani akashambuliwa kabisa. So taifa kama I mean, kama Uganda kuna vitu wako nyuma sana kiukweli, tusidanganyane. Tusidanganyane. So hapo kwa democracy, kitu cha kwanza inafanya Wakenya wahisi Ruto ni nini una support, sawa, nyinyi ni partners Kenya, Uganda, doing businesses and stuff, but again what happened in Uganda, man, we are not even supposed to support those kind of things that we saw in Uganda during elections. Kitu cha pili, Museveni, I think Museveni anaongoza, na kama haongozi atakuwa miongoni mwa watu ambao wana represent ile long term rule. You know, when it comes to long term rule, and huyo mtu he's been a leader for decades, like, but sasa angalia Wakenya, yani wao wakati wanaona kitu kama cha Uganda kuwa na rais kwa muda huo wote, wao wanafikiria tu yani, dictatorship inawakumbusha tu dictatorship, not even leadership, dictatorship. Kuna kiongozi anaweza akachaguliwa akakaa akakaa akakaa, watu wanampenda, watu wanampenda, it's okay. But sasa wewe huyu anayekaa lakini watu hawampendi, yani ni dikteta tu mmoja. Huwezi ukaongoza kwa miaka hii, hizo ni miaka nyingi, huwezi kuongoza miaka hizo zote afu wewe unataka kuonekana mtu mzuri ambaye unataka si kupeleka nchi kwenye level nyingine. Mbona usiwachie watu wengine basi? Ubinafsi ni wa nini? Mbona lazima wewe ndio ukuwa unaongoza? Unielewa? So this long term rule that Museveni is representing at some point is just a turn off for some of us ambao we value that democracy thing. Umenipata, eh? And that's the reason why very many people, just go to Ruto's Facebook page 2 days ago. Just have a look at the comment section. Watu wamemshambulia sana. Like, hey, usituhusishe sisi. Wewe sema wewe kama wewe na familia yako, sio sisi tena kama wananchi. Sisi we don't, there are some things we won't support and we can't support even Museveni being re-elected. Yani wewe kama wewe, lakini sisi tutoe kabisa kwenye hiyo hesabu. Lakini at some point imekuwa ikionekana na picha imekuwa ikitengenezwa kwamba kuna muda unakuta hawa viongozi wanaanza kama ku protect each other. Umenielewa sijui? And that's the reason why the other day Mudavadi was talking about, it's very hard to remove a sitting president, blah, blah, blah. These things like the military takeover, they are not good to a country. And people were just looking at Mudavadi and they were like, what are you talking about, Mr. Mudavadi? Eh? Sasa mtu kama anahangaisha watu, anaua, anafanya vitu vya unataka kutuambia hafai kutolewa na vitu kama hivyo, umenielewa? So watu hata hawataki kufikiria kitu kingine.
Wao wanapoona kiongozi anakataa swala la military takeover kutoka au ambayo inafanyika kwenye nchi zingine, ai, wanaona kabisa unamsupport vipi wewe, unakataa vipi kitu kama hiyo? Umeelewa mtazamaji? So mambo ya marais wa Afrika hapa kuanza kudefend their fellow presidents, ndugu yangu, let me tell you, even citizens suffer. Umeelewa? So message yake kama president wa Kenya ilionekana hiyo leaders protecting leaders or leader protecting leader whom at the end of the day is not doing the right thing. Now that's where the problem is. And at some point Wakenya na wao kwenye kichwa hapa, processor ipo na wakiona sio watu wa kunyamaza, mtazamaji wangu. Lakini kuna pain ambayo inaweza ikawa invisible, and I can tell you for free, Ugandans are going through a lot. Umenipata, eh? And for those who watched the previous video, I told you very well kwamba it has reached a point where now Ugandans can't complain because of fear. So it's all about how they can survive. It's all about survival and not how they can go to the streets and chant Museveni must go. Umenielewa? They can't do that. Wamefika hiyo point ambapo sasa the only thing we can do right now ni tuvumilie tu. We just want to survive. We now don't care even about elections and who won, who lost and stuff. Kwa sababu at the end of the day they know very well that even Bobi can't win. And Museveni amekaa pale muda huo wote, Museveni amekaa pale. So, okay, what do you expect from someone like Museveni ambaye serikali ameiweka kwa mfuko na ioperate kama kitu cha familia? Mnielewa mtazamaji wangu? So kuna hiyo pain ambayo wanapitia Uganda. Kwa hiyo yani imagine Wakenya wanaona kila mara kwenye mitandao ya kijamii tunaona videos, tunaona hizo arrests, tunaona hizo complaints kutoka kwa Uganda, kupitia mitandao ya kijamii pata, eh? Hasa wewe unakuja una congratulate mtu kama huyu, ni kama kuignore, at the end of the day unaonekana kama mtu ambaye una ignore uchungu, that invisible pain that Ugandan people are going through. You understand? At the end of the day, they are going through a lot. But again, congratulating Museveni ni kama kuona kwamba wananchi hata mpitie shida nyinyi kwendeni huko, acha tuendelee. People like Ruto, there is this time that Ruto strongly spoke about democracy and watu wanamwangalia sometimes and they're like, okay, sawa, prezo, wewe unaongelelea democracy, but how comes bado unaweza una nguvu ya kucongratulate mtu kama mzee? Kuna lot of drama tu ambayo sometimes unaweza ukakaa chini ukaangalia ukasema hawa sometimes waga wanafikiria nini yani? Wanafikiria nini sasa hapa? Unaongelea democracy afu unaenda una congratulate mtu ambaye hata democracy yenyewe kwenye nchi yake imekuwa ndio hivyo. But again online Wakenya tuko very active, so msilaumu Wakenya. We in fact sisi we speak freely and we don't fear anyone. You can just go to the comment section and find someone saying, bro, don't include us, we don't know you, nini. Yani the Kenyans don't joke, man. They don't. Anyway, people are tired of let's talk about business as usual politics. Umenielewa? Yeah, sasa una congratulate controversial elections. Ni kama wewe mwenyewe una accept a broken system across this Africa that each and every day we just want the best from our countries and we are praying for good leaders at the end of the day. So how are you even telling him congratulations with whatever is going on right now in their country? Unakuwa unafiki fulani unaonekana kwa umbali, mtazamaji. So kama unaniona, unanisoma vizuri, so at the end of the day kuna kitu kama kinaonekana, umenielewa?
Yeah. So yani, afu unajua Kenya sisi waga tunaonekana watu ambao demokrasia yao kidogo ipo active. Umenielewa? So mambo ya written but iko active. So seeing Ruto telling Museveni congratulations, at some point it lowers that democracy standards that we normally talk about. Sio kama unanielewa? Hey, like sometimes just look around. You find that when we talk about democracy as a country, now let's talk about Kenya. Any day, anytime we talk about democracy in East Africa, let's talk about the whole of this East Africa. We always see ourselves here. Now you can imagine our president telling a person from Uganda congratulations, or not even a person from Museveni, telling Museveni congratulations with the kind of things that we are seeing. Ah, hakuna, lazima utapigwa mawe, lazima utapigwa mawe. And that's what happened, mtazamaji wangu. So maoni yako ni gani? Uniachie hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.